Machange, kuna hili la baadhi ya wadau wa soka na Simba naamini kwamba meneja Pantev hastahili kuwa meneja wa timu hiyo, lakini klabu kama Simba, klabu ya tano kwa ubora barani Afrika kwenye viwango vya CAF, hili unaweza ukalizungumzaje?
Ni mwendelezo wa makosa ya kiufundi ambayo viongozi wa Simba wanaendelea kuyafanya, kwa sababu Pantev alitafutwa na nani? CV ya Pantev alifuatilia nani? Je, baada ya kuwatesa Simba kwenye mechi ya kwanza na ya pili ndo akaona kwamba kocha anafaa? Au kuna ajenda gani ya siri? Kwa sababu huyu kocha alionekana kwenye mechi mbili za Simba, baada ya hapo Simba wakamchukua. Je, walimuona kwenye hizo mechi mbili wakaona anatosha bila kufanya assessment ya CV zake, ama inakuwaje? Ndio maana nasema changamoto ya Simba wala sio wachezaji wala sio makocha wala sio ni uongozi ndio changamoto. Na kama kweli hafai, atolewe, atafute mtu anayefaa. Mbona Engineer Hersi alimleta Folz na yakasemwa aliyosemwa, akaona haiwezekani, akamwachia Folz akatafuta kocha mwingine, na maisha sasa hivi yabadilika. Kwa nini viongozi wa Simba wanakuwa wagumu kwenye kumiliki changamoto zao, wanakuwa wagumu kwenye kufanya maamuzi kwamba hapa tulikosea, tunaenda kuanza upya na maisha mengine yaendelee? Lakini kwa kile ambacho nimekiona kwenye mkutano mkuu, hakuna kiongozi ambaye ataona kwamba nilikosea hapa turekebishe hivi, hakuna. Na kwa hilo Simba hii itateseka mpaka watakapoamua kujirekebisha. Yes, kwa sababu kama unaweza ukakaa ukaitisha mkutano alafu ukayeyuka bila wajumbe kuleta ajenda zao na kujadili masuala ya msingi, tayari ni tatizo. Kuna mtu nilimwambia kuiga mafanikio ya mtu sio makosa. Kuiga yale Yanga anayofanya akiwa na Engineer Hersi Simba sio makosa. Lakini kuna watu wanaona kama kuiga ni jambo baya, haiwezekani. Mwanzilishi wa matamasha makubwa ya mpira ni nani?
Simba.
Kupitia mzee Hassan Dalali.
Hassan Dalali.
Yanga waliiga, hawakuiga?
Omega.
Azam waliiga, hawakuiga?
Omega.
Singida hakuiga, ameiga.
Omega.
Kuiga jambo zuri, sio vibaya. Niseme Simba wanayo nafasi ya kuiga kile anachokifanya Engineer Hersi katika klabu ya Yanga. Sio dhambi, sio kosa, sio tatizo. Kama mtu amekupiga mara 6 mfululizo bila kupata goli na amekupiga mara ya mwisho akiwa na kocha ambaye jamii nzima ilikuwa inamuona ni mbovu, pia ukashindwa kumfunga na pia ukosa kupata goli, basi jifunze kutoka kwake.
Kwa hiyo naamini kwamba meneja Pantev hatoshi Simba kwa sasa.
Anawezekana akawa hatoshi kwa vigezo ambavyo vipo, na ndio maana wamebadilishia jina wakamuita meneja. Lakini pia mimi hapa ni laumu TFF na bodi ya ligi, kwa sababu wao ndio wanasimamia utaratibu wote wa kuendesha mpira katika nchi hii.
Lakini si meneja kule.
Meneja lakini ndo kocha, anafanya majukumu yote ya kocha, na ndio maana hata katika mashindano makubwa hawakumweka yeye kama kocha. Kwa hiyo jambo, haya mambo ambayo anafanya Simba angefanya mtu mdogo, mtimu ndogo ndogo huko, wange washaadhibiwa. Lakini tatizo kubwa pia na wanaosimamia mpira wetu pia wanachangia kwenye haya matatizo.
Lakini hili hata kwa Matola wakati anafundisha Lipuli wana Paluhengo, ilikuwa hana sifa kwa kocha mkuu, lakini imekuwa taratibu pia kwenye issue kama hizo.
Ndio wanasemaje, mwisho wa siku hichi ni kitu ambacho kinafaa kusimamiwa na kinawezekana. Ni swala tu la kuona namna gani ambavyo ili jambo linaendelea, sio? Lakini mwisho wa siku ni nani anasimamia hili jambo? Nani ambaye yuko tayari kulisimamia hili jambo? Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja. Kuwa na manager sio shida. Anakidhi kutokana na hadhi ya timu. Yule sio kocha mbaya, yule ni kocha wa timu ndogo ndogo. Ukimpeleka Azam atafiti, ukimpeleka Singida atafiti, kwa sababu hakuna pressure kule. Lakini Simba na Yanga zina pressure. Folz sio kocha mbaya. Pressure ya Simba na Yanga kuzimaintain inahitaji kocha ambaye ana level kubwa ya maturity
Kwa kiuhalisia kwamba meneja Pantev yani kwamba si kocha mbaya, lakini kwa klabu kama Simba, Simba ni klabu kubwa kwa
kubwa, haimtoshi.
Yes. Kwa hiyo mimi ninachokisema ni kuangalia namna gani ambavyo wataweza kuwekeza kwenye hilo, kutafuta kocha mkubwa ambaye ana uwezo wa kuingiza pressure. Mwangalie kocha wa Yanga, timu imepata matokeo ya pointi 1 ugenini, angalia namna anavyoingia kwenye dressing room, wanaongea na wachezaji.
Kwa Simba atafute kocha.
Watafute kocha ambaye anaendana na hadhi yao, wasiokote okote tu. Simba wameshatoka huko. Yaani hao mambo ya kuokota okota yalishafanywa na timu ndogo huko, hatutashangaa. Lakini timu kubwa kama Simba kuokota okota mpaka sasa hivi sio sawa.
Kwa hiyo naamini kwamba Simba kutofanya vizuri ni sababu ya kocha.
Kocha asilimia kubwa inachangiwa na uongozi. Kocha ni sehemu tu. Uongozi ukiwa umetulia, Pantev anaweza akawa na utulivu mkubwa sana. Lakini kama uongozi umeparaganyika, mambo hayaendi hivyo yanavyotakiwa kwenda, hakuna namna utaona ubora wa kocha.
Kwa hiyo wale ambao wanalalamika kwamba wana kocha anapanga kikosi acheze na mshambuliaji pia wana haki ya kulalamika.
Mwalimu ndo anajua nini anachokifanya. Jana akawawekea mastreka wote. Kaanza na mwalimu, kamaliza na mastreka wawili, Mukwala pamoja na Soa. Haya, wamepata nini? Wamepata nini? Wamepata goli?
Kuona
Wamepata pointi 3. Kwa hiyo kwanza professional za mwalimu ziheshimiwe.
kuna wengi pia wanadoubt kwamba kwa nini Kagoma wakati kwenye utawala wa meneja Pantev hapati nafasi, Yusuf Kagoma.
Quality. Quality yake ukilinganisha na mtu anacheza naye namba, quality yake iko chini
Lakini ukiangalia kuona kwamba huenda kwamba Kagoma akawa bora kuliko anacheza.
kuliko Kamara. Kaka heshimu mpira basi. Yaani Kagoma ni bora kuliko Kamara. Kama ndivyo ambavyo mnaoendesha mpira wa Tanzania sawa, lakini Kagoma kumfananisha na Kamara kaka? Hapana. Hapana.
Kwa Kagoma
Utulivu ambao wanao Kamara ni wa kiwango cha juu kabisa. Kabisa. Kwa mimi niseme tu bado level nyingine kabisa, ni mchezaji mzuri sana, bonge moja la pasa.
Kante.
Changamoto zinamkuta mtu basi. Ni sawa na mtu ambaye anakuambia Pantev nani Folz alikuwa anatuaminisha kwamba Duke Abuya ni bora, nani amini Andambwile ni bora kuliko Duke Abuya. Sio kweli. Ni kwa sababu alipata muda mrefu wa kukaa na Andambwile, hakupata muda mrefu wa kukaa na Duke Abuya kwa sababu alikuwa katika national team, majukumu ya national team. Lakini angepata muda wa kuanza na wote wawili, usingewahi kumuona Andambwile.
Kwa hiyo wana Simba wafahamu kwamba kwenye timu yao hawana kocha bora, hawana meneja bora.
Simba ana wachezaji bora, hana mwalimu bora, hana viongozi bora, hauwezi kuwa na timu bora.
Na hilo litasumbua wasipobadilika.
Na niamini maneno yangu ninayokuambia leo, msimu huu wa 26-27, sio Simba anatoka kama alivyoingia. Na mechi yoyote atakayokutana na Yanga, Simba anafungwa.
Kwenye nini?
Mechi yoyote atakayokutana nao Yanga anafungwa. Na nakwambia ukweli, mechi ya tarehe 7 dhidi ya Azam, Simba anafungwa. Tarehe 7 Jumapili ni Azam versus Simba, sio? Kwa Mkapa, Simba anafungwa.
Kwa nini?
Quality na utulivu kwenye management pamoja na technical bench. Matola anatambulika kama kocha mkuu, Pantev anatambulika kama manager. Ukienda kwenye mazoezi, Matola anasimama kama kocha mkuu, Pantev kwa sababu ni manager panga koni. Pantev anaona Matola anamdharau. Tafrani inaanzia hapo. Akitaka kuingiza jambo lake, mwalimu anaambia no, mimi ndo kocha, mimi ndo mwalimu wa timu. Lakini mimi ndo kocha. Unatumia cheti changu kukaa kwenye benchi pale. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo ni uongozi wa Simba umekurupuka. Ndio maana nasema kufungwa kwa Simba, hata hizi mechi mbili Simba zilizopoteza, uongozi una asilimia kubwa sana kuna kuchangia. Uwezo ukaandaa mkutano mkubwa kama ule na mechi kawa inachezwa, mnajigawaje kwenda kuandaa ushindi wa timu? Na ndio maana kikao ilibidi kiishe kihuni, kwa sababu mwenyekiti anaulizwa maswali ambayo majibu labda wanayo watu waliokuwepo mali. Yeye kwa Dar es Salaam, fungeni macho tuombe, tuombe na timu yetu. Mnafungua macho, mwenyekiti hayupo na meza kuu yote ishaondoka. Kapangeni mstari mle ubwabwa, mkimaliza nendeni nyumbani. Ndio akaanza yale malalamiko sasa.
Kwa hiyo suluhisho la Simba ni kutafuta kocha mpya ambao wamesema
Kutafuta kocha mpya, lakini pia kutafuta namna gani ambavyo wanatengeneza utulivu katika klabu yao kuanzia kwenye level ya uongozi.
hilo tu.
Hilo tu. Wachezaji wazuri wapo. Abraham Morris ni mbaya kaka. Jonathan Sowah ni striker mbaya. Mpanzu Kibisawala, Deruk,
Mazuri.
wale watoto kutoka Namungo na mwingine JKT, Kapombe.
Shida ni hiyo.
Wale wachezaji hawako sawa kichwani kwa sababu uongozi hauko sawa. Ni sawa na mtoto ambaye ana wazazi wake wote wawili, lakini kila siku baba na mama wanapigana. Huyo mtoto ukuaji wake kwenye akili hauwezi kuwa sawa hata siku moja. Na unaweza kupoteza future yake hapo hapo. Ndicho kinachotokea na ndicho kinachogharimu klabu ya Simba.